Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu kwenye aya zinazofuata, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina wa qulu nzurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme ra'ina, musitumie ili neno ra'ina, ili neno liacheni. Waqulu nzurna, tumieni neno badala ya ra'ina, tumieni neno unzurna, semeni unzurna wasma'u, alafu muwe wasikivu. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri watapata adhabu inayouma. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina. Ma yawaddu, hawapendi, hawatamani, hawapendelei, alladhina kafaru, watu walioukataa ukweli, walioikataa dini. Hawapendelei watu ambao wameikataa dini, wanaishi kwa taratibu nyingine. Min ahli alkitabi, watu hao walioikataa dini wawe watu wa kitabu, wala almushrikina, wala wale mushirikina waliokuwa hawana kitabu, wote hawapendelei an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Makafiri hawapendelei kuona nyinyi Waislamu mumeteremshiwa kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Kwa lugha cha Kiswahili cha Kiunguja wanasema hawapendi maendeleo yenu. Makafiri hawapendi maendeleo yenu. Ndio maana dini wao wameikataa, hawana haja nayo, lakini wanataka na nyinyi pia msiishi kidini, muachane nayo. Waddu lau takfuruna kama kafaru, wanatamani na wanapenda lau na nyinyi muikufuru hiyo dini kama walivyokufuru wao, muikatae kama walivyoikataa wao, muachane nayo kama wao walivyoachana nayo. Fatakununa sawaa, kama kwenda motoni nyote muende motoni tu. Kama Ibilisi vile anajua nimepinga amri halali na ni sababu ya kukasirikiwa, lakini potelea mbali na niende motoni, ila sitoenda peke yangu. Hawa walioambiwa wema hawa wasafi hawa, basi mimi nitakula nao sahani moja, kama motoni nitaenda nao. Tamthibitishia huyo Allah, hawa aliowafanya bora kuliko mimi hawana ubora wote. Kwa hiyo binadamu wako wanafanya hivyo kama alivyofanya Iblis alayhi laana. Waddu lau takfuruna, mani lau na nyinyi mkufuru, kama kafaru, kama wao walivyokufuru. Achaneni na dini, ishini tu kwa mujibu wa taratibu zilizopo, achaneni na udini. Fatakununa sawaa, ili muwe sawasawa. Kama wao watakapokwenda na nyinyi muende huko huko. Kwa hiyo nyinyi mkishika dini, kwao wao inakuwa ni usumbufu, hawapendi hiyo kitu kuona, hawapendi waliokufuru. Sawa sawa wawe watu wa kitabu au wawe washirikina ambao hawana kitabu, lakini hawapendi nyinyi kupata kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu, na kheri yenu nyinyi iko kwenye dini. Kwa hiyo hicho kitu wao hawapendi. Sasa ukiwaridhia, unaenda wanapokwenda wao. Ukishikilia dini yako utapata misukosuko kwao. Lazima moja uchague, huendi tu kirahisi. Hawaitaki eti dini. Kwa hiyo atakusababishia wewe uiache. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, hawatoridhika na wewe Muislamu, Wayahudi wala Wakristo hawaridhiki na wewe kubaki kwenye Uislamu, hata tatabia millatahum, mpaka uachane na Uislamu ufate mila yao. Vile wanavyoishi na wewe uishi hivyo hivyo, wanavyotaka na wewe ndo ufanye hivyo hivyo. Wakikwambia hili acha, uache, hapo ndo wataridhika na wewe. Lakini ubaki na dini yako, hili hawawezi kuridhia.
Kwa hiyo ma yawadu alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawapendi au hawapendelei walioikataa haki katika watu wa kitabu, walioikufuru dini, wamemkana Mungu, wamekana kitabu, wamemkataa mtume. Hawapendelei watu hawa, wala almushrikina, wala wale washirikina wanaoabudu masanamu, hawana kitabu, hawana mtume, wala hawaamini akhera. Lakini hawapendelei kwako wewe mwenye dini, an yunazzala alaikum, mushukiwe juu yenu, min khairi min rabbikum, na khairi yoyote kutoka kwa Mola wenu, hawapendi. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, lakini Allah humhusisha kwenye rehema zake anayemtaka, hufanya takhsis. Allah hufanya takhsis, akampa rehema zake anayemtaka. Hata kama kuna watu wanachukia, huyu tunachukia huyu kupewa hichi kitu, lakini Allah humpa anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa sana. Allah humpa rehema zake anayemtaka, hata kama watachukia wanaochukia, kwa sababu Allah ni mwenye fadhila kubwa sana.